Tumesikia viongozi wa klabu ya Pamba Jiji ambao waliweka kambi mkoani Morogoro, Ezekiel Natibekeha ambaye ni meneja pamoja na Razak Siwa ambaye ni kocha wa magolikipa, wakizungumza kuhusiana na kile ambacho kimewakabili na viwanja vile ambavyo wanavitumia pale mkoani Morogoro vimekuwa si rafiki kwa sasa. Kwa hiyo kile ambacho walikiadhimia kwanza kwamba waweke kambi ya wiki 3 mkoani Morogoro huenda kisitimie, wakakaa wiki 2 alafu wakarejea mkoani Mwanza nyumbani kwa ajili ya kukamilisha ama kumalizia hizi wiki ambazo zimesalia kabla ya kuendea msimu mpya.
Lakini pia kuna faida kwa sababu kama unaweza kufanya pre-season kwenye viwanja ambavyo ni vibovu, maana yake ukipata mechi ya ligi kuu ambayo pia inachezewa kwenye viwanja ambavyo ni vibovu, maana yake unaweza kucheza kwenye hayo mazingira. Na humu kama unakumbuka vizuri, kuna viwanja vingi vya ligi kuu ambavyo huwa vinachezwa, mechi zinachezwa ambavyo havina standard. Nakumbusha mechi kwa mfano iliwahi kutokea mechi ya Yanga na JKT, uwanja ulikuwa mbovu sana. Kwa wakati mwingine kutrain au kufanya pre-season kwenye mazingira mabovu inakusaidia wewe kwa namna moja ama nyingine na timu yako utakapopata fursa ya kucheza kwenye viwanja ambavyo havina standard ya kuchezewa ligi kuu Tanzania bara.
Yeah, Meja General.
Na ligi mara nyingi na inapoanza hivyo viwanja viko vingi tu. Yaani viwanja ambavyo viko kwenye standard ni vinahesabika. Utaanza kuzungumzia Mkapa, utazungumzia Chamazi, sasa hivi KMC I think na Coast pia wanafanya maboresho ya uwanja wao.
Marekebisho ya.
Lakini viwanja vingi labda ukienda kule Kagera kuna viwanja lakini vilivyobaki vyote ni viwanja ambavyo haviwezi ku accommodate standard ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kwa Pamba kwa namna moja ama nyingine inawasaidia, lakini upande mwingine wa shilingi ni kwamba pia inatoa changamoto kwenye session za mwalimu, kwa sababu unajua football jinsi ilivyo, wakati mwingine ili mwalimu aweze kupata kile ambacho ni bora technically na tactically ni lazima atrain kwenye uwanja ambao una accommodate standard za coaching, kwamba ukiwa kwenye kiwanja kizuri mchezaji akiambiwa fanya passing atafanya passing kwa usahihi, lakini mchezaji akiambiwa fanya head up atafanya head up kwa usahihi. Kwa hiyo kuna vitu vingine inakuwa ni ngumu mwalimu kuweza kutrain, na hasa kwenye passing, kwa sababu timu yoyote ili iweze kufika kwenye zone ya opponent ni lazima iwe na uwezo wa kupiga pasi sahihi kuanzia kwenye kufanya build up. Sasa kama unafanya mazoezi kwenye uwanja ambao ni mbovu, manake itakulazimisha uwe unatumia mipira mirefu, long balls.
Na utatengeneza majeraha.
Sasa ukienda huko ni kwenye upande wa physiology. Ukienda kwenye upande wa mwili, manake wachezaji wanaweza wakapata injury ambazo zinaweza zikaisababisha timu isiyo kwenye mazingira mazuri kipindi ambacho ligi kuu Tanzania bara itakuwa imeanza, kwa sababu hawa wachezaji ni wako fresh, yani bado hawajatumika kwenye michezo yote ya kiushindani. Sasa wanapopata injuries za mapema, manake nini? Manake ni kwamba unatengeneza matokeo mabaya ya kuwa na kundi kubwa la wachezaji ambao kimsingi wanakuwa na injuries hapa na pale, na ligi ikianza na wachezaji, unajua wengine ni wale wachezaji tunaita funguo, key players, ambao mara nyingi wanakuwepo kwenye rotation ya timu. Wakiumia hao, tafsiri yake ni kwamba timu itaanza kupata changamoto za kiuchezaji mwanzo tu.
Mapema.
Na hizi timu kama Pamba Jiji ni timu ambazo ligi inapoanza zinatakiwa zivune alama mapema, kwa sababu huko mbele ndo yale ya Dodoma Jiji, ndo yale ya Mtibwa, ya Geita Gold, ya Tabora, ya kuanza kufikiri unachezaje playoff uweze kushinda na uweze kubaki.
Matokeo rafiki. Yeah. Ya Geita.
Na mwisho siku timu nyingine tumeona zimepata relegation. Kwa hiyo ni swala muhimu sana kucheza kwenye kiwanja ambacho kina accommodate mazingira yote ya mwalimu, kwa sababu mwalimu ili aweze kufundisha vizuri ni lazima awe na rasilimali nzuri. Sasa rasilimali nzuri moja wapo pia ni kuwa na uwanja mzuri.